Wakati viongozi wetu wana wasajili wachezaji ambao hawakuwa na uhitajiwa ama mahitaji nao, kisa mtani anawataka. Tunaishi hivyo na sasa Kichuya amerudi Simba. Kwa nini alichemsha alikotoka? Kuna sababu nyingi, lakini kiufupi tu maisha si rahisi huko ughaibuni. Yaani maisha sio rahisi sana huko nje ya mipaka ya Tanzania. Ni hisia za Edo Kumwembe. Karibu sana aweze kuungana na mimi tukijumlisha pamoja na hisia za mchambuzi maarufu na mwandishi bora zaidi kwenye taarifa za kimichezo. Namzungumzia Edo Kumwembe ambaye yeye amekuwa akieleza hisia zake juu ya masuala mbalimbali ambayo anayaona kimichezo ama kwa namna ambavyo yanaenda kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Hii ni Voice Kitaa TV, ni kukaribisha uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Mkaribisha na rafiki yako, mtu mwingine wa karibu, na umwambie kwamba sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ni Voice Kitaa TV na hakuna sehemu nyingine yoyote. Edo Kumwembe hisia zake kwa namna ambavyo yeye ameona ama kile ambacho anakiona. Ameanza kwa kuandika hivi: rafiki yangu Shiza Kichuya amerudi nchini na amesaini katika klabu yake ya zamani Simba. Unaweza kujiuliza maswali mengi kuhusu Kichuya kusaini Simba kwa mara nyingine. Ukweli ni kwamba wanasimba wamemuhifadhi katika mioyo yao. Anaijulia Yanga, ana bahati ya kuwafunga. Mashabiki wengi wa Simba hawajasherekea wala kuhuzunika na usajili wa Kichuya. Hawajasherekea kwa sababu wanajua wana timu imara bila ya yeye. Hawajahuzunika kwa sababu Kichuya ni mwenzao, mtu wao wa bahati. Unaweza kudhani ni sababu ya kipuuzi, lakini jiulize kwa nini wamemchukua. Kuna mambo mawili. Sababu ya kwanza ni hii ya kipuuzi kwamba ana bahati na Yanga. Unaweza kudhani wakubwa wetu wanafikiria mbali, kumbe wanafikiria karibu. Sababu ya pili, nilisikia tu minong'ono kwamba aliwaambia kuwa watu wa Yanga wanamtaka. Unawajua viongozi wetu wanataka kuwa na kila kitu. Ukiwa mchezaji mzuri uliwahi kuacha alama hapo nyuma, au ukiwa mchezaji mpya mzuri, wakati mwingine mbinu za kuharakisha uhamisho wako ni kuwaambia tu kwamba wapinzani wao wanakutaka. Kuna wakati viongozi wetu waliwasajili wachezaji ambao hawakuwa na mahitaji nao ama hawakuwa na uhitaji nao, kisa tu mtani anawataka. Tunaishi hivyo, na sasa Kichuya amerudi Simba. Kwa nini alichemsha alikotoka? Kuna sababu nyingi, lakini kiufupi tu maisha sio rahisi sana ughaibuni. Umbile kama la Kichuya inahitajika uwe na vitu vingi vya ziada, lakini hapo hapo kingine ndani ya umbile lenyewe unahitajika kuwa mkakamavu. Hasa Sergio Aguero ni mfupi, lakini umewahi kutazama misuli yake? Kumhitaji Kichuya inabidi awe na maajabu mengi zaidi ambayo wachezaji walimzidi maumbile ambayo hawana. Anaendelea kuandika, anasema kwamba inaonekana mambo yalikuwa magumu kwake, au alikuwa na ule ugonjwa wa wachezaji wengi wa Tanzania, ugonjwa wa kupenda nyumbani, homesick. Kurudi nyumbani ukiwa na miaka 23 ni mapema mno, lakini inategemea pia na mchezaji mwenyewe anajiamini kwa kiasi gani. Hata hivyo, vyote vyote ulivyo kwa sasa, tuna Kichuya katika orodha ya wachezaji wa Simba. Hatujamuona akicheza sana tangu arudi, lakini binafsi nalitegemea hilo kwa muda mrefu mpaka pale nitakapofungwa mdomo na mchezaji mwenyewe. Kama maisha ya nje yalikuwa rahisi, wala asitegemee kwamba nyumbani atakuwa rahisi. Pale Simba ukiwa kocha kichwa ni ukiwa kocha Kichwa ni lazima kikuume. Tofauti na wakati ule Kichuya alipoondoka, Simba ilikuwa na watu watatu pale mbele, yani John Bocco, Emmanuel Okwi na Meddie Kagere. Nje ya hao kuna Kichuya. Hadithi ni tofauti na sasa hivi. Nje ya Kagere na Bocco ambao ni washambuliaji, Simba ina wachezaji wengi wanaoweza kucheza kama mawinga, lakini pia kucheza nyuma ya washambuliaji wao wawili ambao wana nafasi za kudumu. Simba wana Deo Kanda kwa sasa hivi, lakini pia wana Clatous Chota Chama, Hassani Dilunga, alafu wana Makonde Luis Miquissone, na usimsahau Miraji Athumani alipoishia alikuwa tishio. Hawa wote wanaweza kucheza pembeni na katikati katika eneo la mbele kama Kichuya anavyocheza. Achilia mbali hilo, kiwango cha Simba cha sasa ni adui mkubwa kwa Kichuya. Mwenyewe anasema Edo Kumwembe kwamba kiwango cha Simba kwa sasa hivi inawezekana kikawa ni adui kwa upande wa Kichuya, na kueleza kwamba wazungu wana msemo wao, I don't charge a winning team. Haupaswi kubadilisha timu inaposhinda. Licha ya kupitia kasheshe ndogo wiki tatu zilizopita, wakati Simba ilipopata matokeo kwa mbinde na kelele za mashabiki ambazo zilianza kupigwa, huku wengine wakimtaja Patrick Aussems na kusema kwamba aondoke, kocha Sven van der Beek ambaye yuko sasa hivi, kiasi cha kumweka kocha huyo katika misukosuko. Ukweli ni kwamba Simba ina wachezaji wake wengi wa kikosi cha kwanza kwa sasa ambao naweza kusema kwamba wanaweza kuipa timu hiyo matokeo ama wanaweza kuifanya timu hiyo ikashinda kwenye kila mchezo ambayo inacheza. Sio rahisi kuanza kuwashughulisha benchi hao wachezaji wanne niliowataja. Akikaa benchi Dilunga atacheza Luis Jose Miquissone, akikaa benchi Luis atacheza Dilunga. Haya yanaendelea wakati Miraji akiwa hayupo, aliondoka pia akiwa bora ama aliondoka akiwa bado kwenye kiwango na majeruhi ambayo yanamsumbua kwa sasa. Wakianza kuumia watu wataanza zile shutuma zao, anawapiga misumari. Hata Yanga kuna mkongwe mmoja anashutumiwa hivi hivi, matokeo yake maisha yanakuwa magumu zaidi, mambo hayaendi kabisa ndani na nje ya uwanja. Huwa anacheka sana hoja hii inapoletwa kuhusu mastaa wa Simba na Yanga, lakini pia inafikirisha kwamba hii ndiyo kazi ambayo inamkabili Kichuya kwa sasa, ama hii ndicho ambacho kina mkabili Kichuya wakati huu akiwa amerudi Simba. Maisha hayakuwa rahisi sana kama yalivyokuwa wakati ule. Alitungua Yanga mara nyingi, inabidi ajipange upya na awe makini zaidi, siishi kwa historia. Bahati mbaya katika soka letu kuna klabu nyingi ambazo haziwezi kulipa mishahara kama Simba na Yanga na Azam. Vinginevyo nimemshauri Kichuya ajaribu bahati yake katika klabu kama Namungo hivi ambayo inaweza kumpa nafasi ya kucheza kila wikendi. Simba ya sasa inaweza kuwa ngumu kidogo kwake, tofauti na ile aliyoiacha ama Simba ambayo alikuwa akiichezea wakati ule, akiwepo na baadhi ya nyota ambao pia walikuwepo kikosini. Bahati nzuri kwa watu wa klabu zetu, nadhani watu kama Simba hawana cha kupoteza sana, ila ili mradi tu wanakulipa mshahara, nadhani hawana cha kupoteza. Hata Saidi Ndemla anachukua mshahara wake kila mwisho wa mwezi na hachezi mara nyingi. Wamekubaliana kuishi pamoja na Simba kwa muda mrefu na kadri ambavyo wanaweza ama kadri wawezavyo bila ya kuweza kuingiliwa katika mpango wao ambao kwa maslahi ya kisoka haueleweki vema. Nadhani nimeeleweka vema. Kila laheri kwa Kichuya. Kwa sasa atafute timu ambayo anaweza kucheza kila wikendi na Namungo ndiyo ambayo inaweza kumpa nafasi ya kuweza kucheza kila weekend. Hisia za Edo Kumwembe.